Mgogoro wa Kongo umesababisha wananchi kuanza kutembea uchi. Hii ni nini? Mimi sielewi, lakini hapa Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, yupo hapa kwa ajili ya kutuelezea na kutufahamisha ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Ya, hii ni changamoto mwalimu.
Yeah. Changamoto.
Watu wameweka nguo chini, wametembea kama walivyozaliwa.
Mm-hmm.
Ni hii inamaanisha nini huko Kongo?
Kwanza ni kuwa kama wengi tunavyojua katika mgogoro wa Kongo pale ulipo una ambao uko mashariki mwa Kongo na kuna jeshi la akiba ambalo jeshi la akiba ni la wazalendo, na wazalendo hawa wanaongozwa na General William Amuri Yakutumba ambaye huyu aliteuliwa na Rais Felix Tshisekedi, lakini tukaona baadaye akaanza kutokuchukua oda kutoka kwa Tshisekedi kwa sababu Tshisekedi alionekana kuanza kuyumba tena katika msimamo wake na maswala kama ya kutaka kuwaleta tena Wamarekani waje wachimbe madini ili wao walete kambi zao za kijeshi pale.
Mm. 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 Yeah. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo General Amuri William Yakutumba amekuwa kwanza ni Mbembe kwa kabila, maana kuna makabila kule Kongo ni Mbembe, lakini wazalendo wanahusisha makabila kama manne hivi, wako Wabembe, wako Wafililu, lakini wako Wamanyema pia na kabila lingine pia vile vile.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa William Yakutumba, hawa waliotembea uchi ni kutokea kwenye mji wa Baraka kule Fizi, ambao walikuwa wanawake watatu na mwanaume mmoja ambao wametembea uchi wakidai kuwa miungu yao, yani ile wale wahenga umeona, au mizimu tunaweza kusema mizimu yao imewaambia kuwa wafanye hivyo kwa ajili ya kuja kumuomba General William Yakutumba achukue nchi badala ya Felix Tshisekedi.
Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Kwa maana yake okay, tusemeje? Tuseme kuwa watu wengi wamemuona Tshisekedi ni kama kidogo kumekuwa na udhaifu, na ndio maana kwa sababu ikiwa wazalendo wako hapa wanapambana, hakukuwa na haja tena ya kusema tunamleta Marekani achukue madini yetu alafu wao walete kambi za kijeshi. Maana kumbuka kambi za jeshi la Marekani hawaji kupigana na nyinyi kwa sababu wanawapenda sana, wanakuja hawaji kuwapigania kwa sababu wanawapenda, wanakuja kuwapigania kwa sababu ya madini ambayo yako pale.
Yeah. Yeah.
Ndio maana sera za Donald Trump ziko clear. Alisema jeshi letu sisi sio, au polisi wetu sisi sio askari wa polisi wa dunia. Kwa maana yake watu wakitaka tuwalinde watuambie wana nini, na katika kuwaambia mna nini wa Marekani, sasa Tshisekedi akasema tuna madini hapa, kwa hiyo njooni mje mchukue madini alafu mnie. Sasa huku upande wa Kongo Mashariki wao wakawa wamekataa, pamoja na muungano wa vyama vya kisiasa pia vikawa vimekataa kuwa hili la kuchukua madini hatulitaki. Lakini kulikuwa na swala lingine pia la Felix Tshisekedi kuja kuongea na waasi wa M23 ili waingie kwenye mapatano, na lenyewe pia vile vile walikuwa wamelikataa. Kwa sababu kubwa sasa ya hawa kwenda na hivyo kutoka na watu wakawa na wafuata nyuma, wanawake watatu, tena ni watu wa umri, kumbuke watu wa umri ambaye ni watu wazima, wanawake watatu na mwanaume mmoja wakiwa wanatembea na mkusanyiko umekusanyika.
Yeah.
Wao wakasema ni Mungu amewatuma watembee hivyo kupeleka ujumbe kwa General William Amuri Yakutumba kuwa yeye ndo anafaa sasa achukue nchi ya Kongo. Kwa hiyo kwenye hilo eneo wameshangaa watu kwa sababu wamesema huu sio utaratibu wetu na sio utamaduni wetu, ukakuta watu wazima wanatembea uchi barabarani. Lakini ndugu yangu niko nikuambie, watu wakishavurugwa wanaweza wakafanya chochote kile umeona, kwa sababu watu wameshavurugwa, yani maisha yamekuwa ni magumu, alafu wanaona hili mbona linawezekanika, kwa sababu iliwahi kutokea wakati fulani kwenye maandamano katika nchi ya Ufilipino ambapo walikuwa wanashinikiza kiongozi aliyekuwepo aweze kuondolewa miaka ya nyuma kidogo. Watu waliandamana wakawa wanapigwa na polisi wakaandamana. Kwa hiyo ikabidi wanawake waje waandamane wakiwa wako uchi wa mnyama. Wale askari walichokiona ikabidi wao wenyewe wale kona, kwa sababu ile ni laana ile, kumbuke laana ndugu yangu.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo ikabidi wale kona, na baada ya hapo kweli utawala wa yule rais ukawa umeondolewa madarakani. Kwa hiyo ndicho kilichotokea sasa hapo katika Kongo Mashariki.
Mashariki huku kwenye mji wa Baraka pale Fizi, kwa sababu kumbuka, William Amuri Yakutumba huyu general na vijana wake hawa wazalendo au jeshi la Kiba wamesema wanataka kurudisha miji yote ambayo M23 wamekwisha kuichukua, na tayari hapa tunaambiwa, maana kulikuwa na mji wa Kisangani ambao M23 wameshindwa kuudhibiti, kwa tunaambiwa tayari jeshi la Uganda liko pale, kwa sababu hizi ni kauli zilisikika za yule general wa jeshi la Uganda, mtoto wa mzee Yoweri Kaguta Museveni, anaitwa Muhoozi Kainerugaba, alisema kuwa M23 wasipoichukua hiyo Kisangani, yeye analeta jeshi kuja kuchukua Kisangani. Sasa ungeshindwa kuelewa Uganda tena na M23 ni mambo gani? Ndio hivyo. Kwa hiyo haya ndio yanayoendelea huko. Kwa hiyo mji wa Goma pamoja na mji wa Bukavu tayari wazalendo wako pale Bukavu, na tayari unaona huku mji wa Walikale walikuwa tayari M23 wameshauchukua, lakini hawa wazalendo pale wakaenda kwa sababu ilikuwa ni wiki iliyopita ile Alhamisi, walikuwa M23 wameuchukua, lakini mpaka tunamaliza wiki tayari wazalendo wakawa wameurudisha. Sasa mji wa Walikale huko karibu na mji wa Kisangani, ambapo wao sasa wakasema kuwa tunataka tuchukue nini? Tuchukue hii Kisangani. Kwa hiyo Bukavu wako pale hawa wazalendo na Goma pia walisema tunairudisha. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na Mungu ambariki sana General William Amuri Yakutumba. Ndio maana unaona mpaka sasa wazee wanavua nguo kutembea uchi barabarani kama kupeleka ujumbe kuwa Mungu amekuteua wewe General Yakutumba, wewe ndo uweze kuchukua nchi, kwa sababu wanaamini General William Amuri Yakutumba akichukua nchi hana tofauti sana na yule mtaalamu wetu kule Burkina Faso au mtaalamu wetu pale Mali na mtaalamu mwingine pale Niger. Yeah.
Mimi nataka kufahamu kwamba kulingana na tukio ambalo limetendeka pale Kongo, taharuki ya watu pamoja na tamko la serikali liko vipi?
Sasa watu au jamii hiyo ya Wabembe ndo wamekuja wamesema kuwa huu sio utaratibu wetu sisi kama Waafrika. Uwezo ukakuta mtu mzima anatembea njiani yuko uchi, ndio ile mwisho wa siku mwasema mtu mzima ovyo. Umeelewa?
Yeah.
Au ile wanasema kichaa sio lazima wakote makopa, lakini wao walichokidai wamesema miungu imewatuma. Sasa wewe Mungu akikutuma wewe utakataa? Ndugu yangu niko, mbona unakuwa kama hujui maandiko bana? Hujui Biblia nini? Au Biblia huijui wewe? Kama unaijua nenda kasome Isaya 20. Isaya 20, sura ya 20.
Mungu anaweza kukutuma uvue nguo.
Ngoja sasa, kama unajua Biblia nenda kasome Isaya sura ya 20, anza mstari wa kwanza mpaka wa 4, maana ina mistari minne tu kama hivyo. Mungu alimwambia Nabii Isaya, tembea uchi, uchi wa mnyama.
Kibo cha
Umeelewa? Yaani pale imeongelewa kabisa, iko wazi clear, watu wasome wao Isaya 20 kuanzia 1 mpaka 4. Biblia nini inasema kuwa Mungu alimwambia Isaya, tembea uchi. Hii ndio ishara kwao hawa. Alafu akasema tembea uchi, matako yakiwa wazi na viatu umeshika mkononi. Ni Biblia, sio mimi. Kwa sasa
Mimi sasa nikambishia Mungu.
Sasa tunambishiaje Mungu kama amekutuma?
We.
Umeelewa? Na wao wamesema wametumwa na nani? Wametumwa na Mungu. Sasa kama Mungu amewatuma kuwa pelekeni ujumbe kwa Yakutumba ndo anatakiwa awe rais, inakuwaje? Lakini mwisho wa siku kiserikali hawa nadhani wanatakiwa wakamatwe, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni kama unaleta uhaini, ni kama kutaka kuipindua serikali ya rais aliyeko madarakani. Lakini ikiwa Mungu ameongea, bwana Niko, wewe utakataa, wewe ni nani? Umeelewa? Yaani sio una Biblia, nenda kasome Isaya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa nane. Alitumwa akatembea miaka 3 na nusu, miaka 3 na miezi 6 uchi wa mnyama.
Miaka mitatu na nusu.
Mitatu akiwa anatembea hivi barabarani Nabii Isaya. Alafu anasema hivi mnavyoniona niko uchi, ndio Mungu ananiambia na nyinyi hivyo mtadhalilishwa mkiwa hivi. Yaani alikuwa ni ujumbe kwa nini? Ujumbe kwa taifa. Kwa hiyo sasa watu waliomuona si walisema mtu mzima ovyo, lakini ulikuwa ni unabii, na Biblia tunaisoma hiyo Isaya sura ya 20 anzia mstari wa kwanza, utaona Nabii Isaya naye alitembea miaka 3 na nusu uchi. Kwa hiyo pengine na wao hawa wamesema kuwa ni Mungu amewaambia kuwa watembee uchi kama ni kupeleka ujumbe kwa ndugu yetu huyu mzalendo wa kweli ndani ya Kongo, General William Amuri Yakutumba, mimi ambaye namuita mtumishi wa Mungu kwa sababu kazi anayoifanya Ni kazi ya Mungu kurudisha ile miji iliyochukuliwa na waasi na kuweka amani katika yale maeneo. Lakini aliulizwa kuwa wewe inakuwaje, ni nani anakupa hizi fedha, wanawapa fedha? Akasema no, ni wazalendo, lakini na serikali pia inachangia. Kwa hiyo ndio maana unaona tunafanya hii operation. Na M23 wanashangaa, nakwambia wazalendo wanaweza yani ukashangaa haujui katokea wapi, au katokea kama mizimu yani. Umeelewa? Yani kama mizimu yani, watokea kama mizimu, wakuta huyu hapa ameua alafu ameenda. Sasa pale wazalendo wako wa aina hizi aina tatu. Wazalendo wengine wanatumia bunduki, kuna wazalendo wengine wanatumia fimbo, fimbo hizi kabisa hivi. Alafu kuna wazalendo wengine wanatumia mapanga.
Yeah.
Yes.
Machete. Okay, sasa kulingana na kitu ambacho umekisema hapa kuhusu Uganda, siku za mwanzo tulisikia kwamba Rwanda inashutumiwa kwamba yenyewe ndio inafadhili kundi la M23. Sasa hivi tumeona kwamba Uganda inaingiza pua yake hapo Kongo. Kuna kitu gani kinaendelea?
Ya, kumekuwa na lawama hizo kwa taifa la Uganda pamoja na Rwanda kuwa wanashirikiana pamoja kwenye kuihujumu Kongo, wakidai kuwa ni kwa sababu ya utajiri ulioko pale Kongo, madai ambayo Rwanda imekuwa ikikanusha siku zote, na mpaka sasa umeona mzee Kagame na mzee Tshisekedi waliitwa wakaenda kukutana Doha, Qatar, jambo ambalo pia watu waliuliza, hata mimi mwenyewe niliuliza, kwa sababu hapa kuna vikao vingi vya amani vimefanyika, lakini ilikuwa ni ngumu kidogo. Rais wa Kongo alikuwa anatia ngumu kwenda kwenye vile vikao. Kuna kikao kilifanyika Kenya na East African Community, hakuenda. Kikao kilifanyika na nchi za SADC, nafikiri ilikuwa ni Zimbabwe ile, hakuenda. Kikao kilifanyika Dar es Salaam Tanzania, ambacho kilikuwa kinahusisha SADC pamoja na East African Community, hakuenda. Lakini kuna kikao tena kilikaliwa huku Umoja wa Afrika Ethiopia, Addis Ababa, lakini na kwenyewe pia hakuenda, ila yeye alienda upande wa Angola, ambako Angola alitaka sasa wakutane kule na Felix Tshisekedi. I mean, Felix Tshisekedi alitaka wakutane Paul Kagame na yeye kule, umeona. Lakini pia wakasema ni mazungumzo pia yangefanyika pia na kundi la M23 ndani ya Angola, lakini kundi la M23 limewekewa vikwazo, kwa lenyewe pia halikuweza kwenda, ila huku Doha Katari ndiko ambako sasa walikutana, na baada ya kukutana basi Paul Kagame akatoa wito kwa M23 waache kupigana, naye Tshisekedi akatoa wito kwa wazalendo waache kupigana, jambo ambalo wazalendo waliligomea na M23 pia waliligomea pia vile vile. Lakini kwa mambo yanavyoendelea wanasema M23 ni kama wako tayari kuongea na serikali ya Kongo. Kwa haya ndiyo yanayoendelea, ambapo sasa Rwanda na Uganda zimekuwa zikishutumiwa kwa ajili ya mambo yanayoendelea. Kwa mfano nikupe mfano mmoja. Juzi juzi hapa huyu general sasa Muhoozi Kainerugaba ambaye ni general wa jeshi la Uganda, ni mtoto pia wa mzee Yoweri Kaguta Museveni. Juzi juzi hapa alidai kuwa anapeleka jeshi Kongo Bunia, kwa sababu alisema pale Kongo Bunia kuna wa jamii yake yeye Wahima wanakaa pale ambao wananyanyaswa na Wakongomani, madai ambayo wachambuzi wengi waliyakataa wakasema sio ya kweli, na kweli akapeleka, tukaona jeshi limeanza kuelekea hapo Kongo Bunia. Kwa hiyo mgogoro wa Kongo uko very complicated kama nimekwisha kuongea, ni kama mgogoro wa Mashariki ya Kati pale kati ya Israeli na Palestina, kwa sababu pale unagundua ni mgogoro ambao hata watu wanauangalia katika zile namna za kidini. Umeona kuna Waislamu, kuna Wakristo. Kwa kadhalika huu pia ni mgogoro wa kikanda, yaani unahusisha masuala ya kanda hii na kanda ile, alafu yes, alafu kaleta na makabila.
Na ukabila.
Huo unakuwaga ni mgogoro mbaya sana.
Moja kati ya kitu ambacho nataka kufahamu ni kwamba huyu general wa jeshi la Kongo ni kwamba anafanya vizuri na watu wanamwamini kiasi kwamba imefikia hatua huyu Mungu wa mabwana amewaruhusu watu wake watembee uchi ili kusudi kwenda kumshawishi vizuri aweze kuichukua nchi.
Yes.
Na moja kwa moja inaaminika kwamba huyu bwana kuna wanajeshi ambao wanamtii. Lakini hapo hapo rais wa Kongo yuko madarakani na yeye jeshi linamtii. Endapo huyu general wa Kongo akitaka kuichukua nchi kwa kuipindua, je, hawa hawawezi kurudi kwenye mapigano ya wenyewe kwa wenyewe?
Inakuwa ni ngumu. Inakuwa ni ngumu, siwezi kuliongelea sana hilo. By the way, ni mimi sio msemaji wa serikali ya Kongo. Yeah, lakini kwa namna ulivyouliza, kwa sababu General William Amuri Yakutumba yeye ni amepewa kuwaongoza wazalendo, na jeshi la wazalendo ni jeshi baya kuliko jeshi la serikali, kwa sababu wale wazalendo wanapigana na moyo, Wakati wanajeshi wa serikali wanapigana kwa sababu ya kazi.
Pesa.
Ile ni kazi, yes. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mfano tunaashumu akiamua kweli General William Amuri Yakutumba, nchi anaichukua, kwa sababu kumbuka M23 wako na AFC wako mashariki mwa Kongo, ambao walisema kuwa tuna safari ya kuelekea Kongo Kinshasa kwenda kuipindua serikali ya Felix Tshisekedi. Hao M23 wamezuiliwa hapa na General William Amuri Yakutumba, ndo amewazuia hapa, hawawezi wakavuka, yani hata wafanye nini bwana Niko, hawawezi kupita pale. Sasa je, yeye akiamua aende kule, si anaenda vizuri?
Kweli.
Na tayari hapa wazalendo wanamuelewa, na makabila haya ya Kongo kama kabila la Wabembe ni kabila kubwa sana, ambapo hata Patrice Emery Lumumba alikuwaga pia ni Mbembe. Kwa akiamua, yani akaamua kuwa naenda kule, ana supporters wengi sana nyuma yake, yani watu wanaomsupport, kwa sababu madai pia M23 ya Corneille Nangaa yalikuwa ni hayo hayo kuwa Kongo inaishi kwenye umasikini mkubwa na Tshisekedi kule yeye amejiwekeza tu yeye peke yake. Ndio yalikuwa madai ya Corneille Nangaa, lakini sasa anadai hivyo huku anaendelea kuua watu. Kwa hiyo ikawa iko hivyo. Mimi nikushukuru bwana, asante sana.
Aisee, asante sana. E bwana, haya ndio yale ambayo ulikuwa huyajui, nasi tumekujuza kupitia chaneli yetu pendwa ya Ukuu wa Mwafrika. Jina langu naitwa Nico, nami ni African Boy, nipo na mwalimu Isaya Benson. Basi usiache kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.